Yes, karibu tena mtazamaji wa MCHEZO HD, tunasema mchezo na uchezwe. Sasa siku ya leo ni kuhusiana na Ahmed Ally kumjia juu au kumwandikia ujumbe mzito sana Ally Kamwe kwenye swala zima la hamasa. Sasa kama hujajiunga nasi, endelea kusubscribe channel yetu pamoja na kushare na wenzio ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Pia tutakuletea dodoso zote za usajili ambazo zinaendelea hivi karibuni baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa. Nani kaenda wapi, nani kachukuliwa mlango wa nyuma ya poti, zote tutakusogezea hapa. Sasa baada ya kumalizika kwa mchezo wa Kagera Sugar wa NBC Premier League Tanzania, sasa kuelekea moja kwa moja katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo Simba siku ya tarehe 19 Jumanne atakwenda kupiga pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Wydad Athletic Club kutoka nchini Morocco. Sasa semaji la Simba Ahmed Ally ameingia katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno mengi sana ambayo moja kwa moja yamekuwa akimlenga msemaji wa Yanga Ally Kamwe kwamba yeye ndio bora Tanzania kwenye swala zima la kuhamasisha. Sasa nitakusomea maneno ambayo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram Ahmed Ally, na nukuu alichokiandika Ahmed Ally: bosi wako akinunua tiketi za bure, maana yake hakuamini na amegundua huna uwezo wa kushawishi mashabiki kuingia uwanjani, ndio maana anaamua kuingia gharama hiyo. Ni failure, sio swala la kutangaza kwa mbwembwe. Leo rasmi tumehitimisha mjadala wa timu ipi ina mashabiki bora Tanzania. Shabiki bora haingizwi uwanjani bure. Shabiki bora hategemei tiketi ya bure. Shabiki bora hapendi dezo. Shabiki bora hategemei tiketi ya kuhongwa. Shabiki bora wa Simba anajiminya kununua tiketi kwa ajili ya timu yake. Shabiki bora wa Simba hata kama timu ina mdhamini, lakini na yeye yu tayari kuchangia timu yake. Ni bora kuwa na watu 10 uwanjani wenye uchungu na timu yao kuliko kujaza mashabiki wapenda dezo wasiokuwa na mapenzi na klabu yao. Shabiki wa Simba ajipigie kifua kisha asema mimi ni shabiki bora na sio mpenda dezo kama nyuma mwiko. Wakati wao wanasubiri kugombania tiketi za bure, sisi wanalunyasi tuendelee kununua tiketi kwa wingi tukathibitishe ubora wetu. Sasa hayo ndo maneno ya semaji la CAF Ahmed Ally ambapo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini moja kwa moja amekuwa akimlenga Ally Kamwe pamoja na uongozi wa Yanga Engineer Hersi baada ya kuamuru kwamba tiketi za Yanga dhidi ya Mimosa ambazo zitachezwa katika uwanja wa Azam Complex zitanunuliwa bure. Yaani kwamba mashabiki wataingia bure, tiketi zote zishalipiwa za mzunguko. Mashabiki wataingia bure siku hiyo ya mchezo huu ambao utachezwa siku ya Jumatano. Sasa utakuwa mwanafamilia wa MCHEZO HD endapo pale utasubscribe na kulike pamoja na kushare na wenzio ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Hapa tutakuzoezea dodoso zote zile za usajili ambazo zinaendelea pamoja na matukio yote ya kimichezo ambayo yanaendelea. Tunasema MCHEZO HD, mchezo na uchezwe.